Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mtazamaji wangu wa Limo Media, kama unakumbuka vyema, Septemba 16 ya mwaka 2020, mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama cha ACT Wazalendo ndugu Bernard Membe alitujuza Watanzania wote kuwa msaidizi wake ametekwa. Membe alitujuza hilo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter ambao yeye ana followers zaidi ya 100,000. Membe aliandika hivi: Tukio la kutekwa kwa msaidizi wangu Jerome Luanda jana mara baada ya kutoka kwenye kiwanja cha taifa cha JK Nyerere International Airport nitalizungumzia kwa undani saa 10 kamili leo. Nimewapa wahusika wanaodhani siwajui masaa 3 wamwachie akiwa mzima na salama. Baada ya kuandika hivyo, baadaye aliongea na kusema kuwa msaidizi wake huyo alitekwa baada tu kutoka nje ya nchi pale uwanja wa ndege. Swala hili likiwa zito kwa wafuasi wengi wa ACT na Watanzania pia wakitaka kujua ametekwa na nani na sababu ni nini. Sasa Septemba 17, Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limejitokeza na kutoa maelezo juu ya msaidizi huyo wa Membe anayedaiwa ametekwa. Kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Mambo Sasa amejitokeza na kusema mtu huyo hajatekwa bali amekamatwa na yuko chini ya ulinzi kwa uchunguzi. Tumsikilize hapa Kamanda Mambo Sasa. Lakini baada ya polisi kutoa kauli hiyo, Membe naye amerudi na kusema mengine ambayo nitakujuza baada ya kumsikiliza kwanza afande.
Kimsingi tunaye, tumemkamata na amekamatwa akitoka safarini pamoja na Membe mwenyewe, na amekamatiwa viwanja vya Mwalimu Nyerere International Airport. Kwa hiyo hakukamatiwa mahali pa giza, alikamatwa mchana kiwanja cha ndege International Airport Mwalimu Nyerere. Na ninasema hivyo kwamba kuna watu sasa wameanza kuzagaza, mara amekamatwa na watu wasiofahamika, mara nimezunguka vituo vyote vya polisi sijamuona. Sasa mimi namshangaa anayesema hivyo, kwa sababu huwezi ukafikia mahali ukazunguka vituo bila kuingia lock up ili kuangalia kama watumiwa wao wamo ama hawapo. Kwanza mimi mwenyewe nikisikia anayesema hivyo, sidhani kama anavifahamu vituo vyote vya polisi. Tunaofahamu vituo ni sisi, na huyu nasema amekamatwa, anahojiwa kwa kosa la kutakatisha fedha. Kwa hiyo anayetaka kuthibitisha hilo ni swala la kuja, alafu tumweleze ukweli wa jambo hili.
Labda wanatarajia kumpeleka mahakamani labda lini mara baada ya mahojiano kukamilika?
Kwenda mahakamani, mimi mpelelezi wangu mkuu ambaye ni Camillus Wambura ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi, atakapokamilisha ataniletea, nikishalipitia tunapeleka kwa mwanasheria kwa ajili ya kulisoma na kulitolea maelekezo.
Labda pengine kwa kuondoa hofu wanachama wa ACT pamoja na mimi mwenyewe, unaweza kutuambia labda yuko kituo gani kwa sasa, kamanda?
Siwezi saizi nikakwambia yuko kituo gani, lakini ninachokwambia yuko kwenye mikono salama, tumemkamata, tunamhoji. Yeye anayetaka kujua yuko hapa anaweza kaja akathibitisha hilo.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo ameyasema Kamanda Mambo Sasa kuwa mtu huyo hajatekwa bali yupo mikononi mwa polisi kwa kosa hilo walilolitaja hapo. Sasa baada ya polisi kusema hayo, naye Bernard Membe amerudi tena na kuuliza maswali, ambapo ametumia ukurasa wake wa Twitter na kuandika hivi: Afande, kama taarifa hii ni ya kweli, moja, yupo kituo gani cha polisi na kwa tuhuma zipi, ili sisi wanafamilia na wanasheria wetu tuende tukamuone? Mbili, mbona amekaa polisi zaidi ya masaa 24, muda ambao kisheria alitakiwa awe amehojiwa na kupelekwa mahakamani au kuachiwa huru? Mwanafamilia wangu, hilo ndilo lililojiri na mimi ni kazi yangu kukujuza. Kama una lolote la kusema, waweza niachia komenti yako hapa chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Jupsa wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.